Asifiwe wana wa Mungu. Siku ya leo tuna ujumbe unaosema maombi ya kuvunja kila magonjwa yanayotisha ama yanayotishia maisha yako. Kuvunja kila magonjwa yanayotishia maisha yako. Kimsingi yako magonjwa yanayoitwa magonjwa sugu, ambayo haya magonjwa yanatishia maisha ya watu wengi sana. Wengi ukiwasikia wanasema haya ni magonjwa sugu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kuna magonjwa ya mauti, alafu kuna magonjwa ambayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watu wengi wana hofu wakiangalia magonjwa wakizani yote ni magonjwa ya mauti. Yako magonjwa ya mauti, yako magonjwa ambayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni muhimu sana ukaingia kuomba juu ya hayo magonjwa, ukayasemesha majina hayo magonjwa, ukakataa hayo magonjwa yasikuangamize. Magonjwa sugu katika maisha yako ni magonjwa yanayotiisha sana. Kwa mfano, ukisikia mtu anaumwa kansa, jina tu kansa linakutishia. Ukisikia magonjwa yanaitwa ukimwi, jina ukimwi linatishia. Ukiona magonjwa yanaitwa stroke, stroke tu inatisha kuisikia. Kuna magonjwa ambayo yamekamata mioyo ya watu, yanawatisha watu, yana nguvu ya utisho kuwatisha watu mpaka wakanyong'onyea, wakaacha kumwita Bwana, wakaacha kumwita Bwana. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 11 na ule mstari wa 30, Yohana sura 11 utasoma ule mstari wa 4 na mstari wa 31 hadi wa 40. Neno la Mungu linasema hivi: naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huu. Yesu anaposikia mgonjwa huyu anaumwa, Yesu anaposikia watu wamefadhaishwa na ugonjwa wa ndugu yao, Yesu anaposikia watu wamenyong'onyeshwa na ule ugonjwa, ndipo anaposema ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huu. Manake ni ugonjwa ambao Mungu anataka jitwalie utukufu, ni ugonjwa ambao jina la Yesu linataka litukuzwe. Manake mwite Yesu, usinyong'onyeshwe na ugonjwa. Mwite Kristo, usifadhaishwe na ugonjwa, kwa sababu hilo jambo linalokufadhaisha ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Manake lisikunyong'onyeshe, lisikukatishe tamaa, lisiue imani yako. Manake Mungu anataka kujitwalia utukufu kwenye shida unaopitia, kwenye pito unalopitia, kwenye ugonjwa unaopitia, kuna utukufu wa Mungu hapo. Usiangalie kifo, usione mauti, manake kuna utukufu wa Mungu umesimama hapo. Ni kumwita Mungu, ni kuusemesha ugonjwa usikutishe, ni kuunyamazisha ugonjwa ili Bwana ajitwalie utukufu. Asema basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakizania ya kuwa amekwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama Ungelikuwapo hapa ndugu yangu asingelikufa, hangelikufa. Ni kweli Mariamu anasema kama Yesu angekuwa karibu na mgonjwa, ana imani yake kwamba mgonjwa asingelikufa. Imani yake namwambia asingelikufa kwa sababu Yesu akiwa karibu na mgonjwa, mgonjwa hawezi kufa. Yesu akikaribia, akiwa karibu na mgonjwa, maanake ugonjwa huwezi kuangamiza mtu. Ndicho Mariamu anachokijua na ndicho Mariamu anachokiongea. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mumemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu anaulizwa, anawauliza, mumemweka wapi sasa ili niende karibu naye? Mumemweka wapi ili niende pale alipo mgonjwa? Yesu anauliza, huyu mgonjwa mmemweka wapi? Huyu mnayesema ningekuwa karibu naye asingelikufa, mumemweka wapi? Amina. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyopenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule alifariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4. Bado Mariamu akimwangalia ndugu yake Lazaro anasema huyu ananuka, manake imani ya Mariamu imekufa. Imani ya Mariamu imekufa kwamba nitampelekeje Yesu kwenye tatizo lililonishinda mimi? Nitampelekeje Yesu kwenye tatizo ambalo limenyong'onyesha imani yangu? Nitampelekaje Yesu kwenye tatizo ambalo moyo wangu umekata tamaa, moyo wangu umevunjika? Nitampelekaje Yesu pale? Ndiyo anamwambia ananuka. Maanake ni tatizo ambalo Mariamu amefika ukomo wa kufikiri, ukomo wa imani yake. Ni tatizo ambalo limemtisha moyo, limefisha imani yake. Lakini Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Utauona utukufu wa Mungu. Manake imani, unapomwamini Kristo katikati ya jambo zito, katikati ya jambo linalokutisha, katikati ya jambo linalokukatisha tamaa, katikati ya jambo ambalo linaumiza moyo, unapomwamini Yesu, jua utukufu wake unashuka. Ndio maana anasema sikukwambia kwamba jambo hili si kwa utukufu wa Mungu? Maanake liko jambo ambalo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yako magonjwa ambayo ni kwa utukufu wa Mungu. Ziko shida ambazo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yako mapito yanayopita kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maanake magonjwa unayoona hayo, Mungu anataka jitwalie utukufu. Ndio maana nasema leo, kila gonjwa linalotisha akili yako, kila gonjwa linalokatisha tamaa, kila gonjwa linalofisha imani yako, nasema ukiamini hilo gonjwa, utukufu wa Mungu utatokea mahali hapo. Na utukufu wa Mungu unapokuja, umekuja kuleta ufumbuzi kati yako na huo ugonjwa. Kikubwa ni kuamini Kristo, ni kumwamini Yesu Kristo, kwamba ninapomwamini katika jambo linalokatisha tamaa, ninapomwamini katika jambo ambalo linafisha imani yangu, ninapomwamini katika jambo ambalo limeogopesha, manake ni kwa ajili ya utukufu wake. Ni vizuri ukalisemesha hilo jambo ambalo jambo linalokatisha tamaa. Ni vizuri ukausemesha ugonjwa kwamba sitakufa, maana nimeambiwa ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa lazima uliondoe jiwe linalozuia imani yako, imani yako.
Pokea utukufu wa Mungu. Lile jiwe ambalo linazuia imani yako ili utukufu wa Mungu usipokee, ni kuliondoa jiwe. Kama naomba usimame mahali hapo ulipo ili tuweze kuomba na mimi. Kama uko mahali popote unaisikia mafundisho haya na maombi haya, popote ulipo unaisikia kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Instagram, kwa imani, popote ulipo, kama umekaa kwenye wheelchair, kama umekaa kitandani, kama umelala, lakini ukisikia sauti hii, weka mkono wako hapo kwa imani, kwa imani. Mungu anaenda kuliondoa jiwe linalokandamiza afya, linalokandamiza uzima wako, linalokandamiza kuinuliwa kwako. Mungu anaenda kuliondoa jiwe linalokandamiza uzima wako. Ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rikarabosaka lapozika rikarabosaka, kwa imani ninaliondoa jiwe, jiwe linalokandamiza afya ya mtu huyu. Naliondoa jiwe asubuhi ya leo, naliondoa jiwe kwenye ulimwengu wa roho, ninaliondoa hilo jiwe, jiwe lililokandamiza maisha yake muda mrefu, jiwe lililokandamiza afya yake muda mrefu. Naliondoa hilo jiwe kwenye ulimwengu wa roho, naliondoa hilo jiwe kuanzia leo, ni kwa mamlaka ya jina Yesu. Na amuru hilo jiwe lipate kutoweka, na amuru hilo jiwe liondoke katika jina la Yesu. Kila jiwe la mateso, kila jiwe la magonjwa, ninaamuru liondoke kwa jina la Yesu. Jiwe la kansa, jiwe la kansa, jiwe la presha, jiwe la stroke, jiwe la fibro, katika jina la Yesu. Rikorobosaka robosaka liandarabosaka rikorobosaka, ninatamka kuanzia leo kwa imani, kwa imani, ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ninatamka kuanzia leo katika jina la Yesu, nakataa huo ugonjwa wa kutisha kuwa ugonjwa wa mauti. Ninakataa huo ugonjwa wa kutisha kuwa ugonjwa wa kifo. Ninakataa huo ugonjwa wa kutisha kuwa ni ugonjwa wa mauti. Mungu anasema ni kwa ajili ya utukufu wake, ni kwa ajili ya utukufu wake, ni kwa ajili ya utukufu wake. Simama uinuke, simama uangaze, simama utembee, maana ugonjwa huo ni kwa ajili ya utukufu wako. Ninausemesha huo ugonjwa kwenye ulimwengu wa roho, ugonjwa huo ninausemesha ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Pokea uzima na uinuke tena na utembee, na utukufu wa Bwana ukufunike uwe juu yako kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Kwa mtu yote unayetaka mawasiliano kwa ajili ya ushauri, namba yetu ya simu ni 0753 11 15 11, 0753 11 15 11, 0753 11 15 11. Kwa mtu yoyote unapotuhitaji, tuko Mbeya, maeneo ya Iteza. Njoo ushiriki nasi semina zinazoendelea mahali hapa. Kwa namba hizo tutakupa location ya kuweza kufika hapa. Kwa mtu aliye mbali, piga namba hizo ili tuweze kuomba pamoja nawe kwa njia ya simu, na mkono wa Bwana utakugusa mahali ulipo. Amen.